Kama mkoa kwa namna ambavyo tumeweza kukusanya maoni ya wanachama, wananchi juu ya uchaguzi ambao unaendelea ndani ya chama, ambako tumeanzia mbali, tumeanzia kwenye uchaguzi wa msingi wa matawi, wa kata, wa majimbo, wa wilaya, mikoa mpaka kanda, na sasa hivi tunazungumzia uchaguzi wa taifa. Tuna wagombea wanne nafasi ya umwenyekiti na tuna wagombea wawili makamu wenye viti. Nafikiri tutazungumza kwa kumshukuru kwanza Mheshimiwa mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake. Ni mtu ambaye taasisi ameitoa mbali na mengi amefanya, lakini najua amefanya pia kazi ya kuandaa vijana ambao kimsingi ndo watamfaa baadaye kumsaidia, na muda nafikiri ndo muda mwenyewe huu wa kuweza kuwaingiza kazini vijana wake ambao ameandaa kwa muda mrefu. Na sisi kama Chadema mkoa wa Simiyu, kwa namna ambavyo tumepokea maoni na ushauri kama wapiga kura ambao tunaenda kuwawakilisha wananchi na wanachama mkoa wetu wa Simiyu, hatutopepesa macho kusema kwamba tunamuunga mkono makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, na hatutopepesa macho kusema kwamba tunamuunga mkono makamu mwenyekiti John Heche Wegesa. Ndo jambo ambalo tunaondoka nalo, ambalo linaonekana limekuwa na kura nyingi kwa wananchi na kwa wanachama na viongozi mbalimbali kwenye makata na sehemu mbalimbali, viongozi wetu ambao wanatumikia chama chetu kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Simiyu tutasimama na Lissu, tutasimama na Heche kwa sababu zifuatazo. Ni watu ambao wamepikwa na chama, wanajua maadili ya chama, wamepitia nafasi mbalimbali za kulisaidia taifa hili na kusaidia chama taasisi hii. Kwa hiyo tunasimama nao katika misingi hiyo. Ni watu ambao wanachama wao sio wa mashaka hata kidogo. Ni watu ambao wanajulikana, wamesaidia taifa hili kwenye bunge, walikuwa ni wabunge wa taifa. Kwa misingi hiyo tunaamini ni watu ambao wanaweza wakatuvusha katika mapambano yanayoendelea, hasa hasa katika madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, mtakumbuka hata katika uendeshaji gari hakuna gari ambayo inaweza ikatembea na gia moja mwanzo mwisho mpaka mwisho wa safari. Kimsingi huwa zinabadilishwa gia. Ni sawa na mfumo wa kiuongozi. Kuna muda tunahitaji tupande mlima, kimsingi lazima tubadilishe gia, na gia tunayoisemea kwa sisi Chadema si nyingine, ni kumweka kwenye mamlaka ya uwenyekiti ndugu Tundu Lissu na makamu wake ambaye atafaa kumsaidia ndugu John Heche Wegesa. Ndio msimamo wetu ambao tunataka tuutoe kwa leo. Na kuna watu wengine wanasema mwenyekiti walimuona ameenda kwa mwenyekiti Dar es Salaam. Najua hili linaweza ikawa swali baadaye mnaweza mkaniuliza. Kwenda kwa mwenyekiti Dar es Salaam alikuwa ni jambo la kawaida sana. Sikuitwa na mtiania, nilienda kwa mwenyekiti. Kwa hiyo jambo ambalo lililipeleka sio swala la kugombea, na hakuwa amechukua fomu kwa muda ule. Kwa hiyo isije katumika maneno ya kwamba mwenyekiti amebadilisha gia angani. Mimi sijabadilisha gia angani.
Sisi mkoa wa Simiyu ambao ni kati ya wapiga kura 32 tulioko hapa ni 19 na wengine wametoa uzuru.
Ambao kutokana na changamoto mbalimbali, wengine ni wajumbe kwenye baadhi ya chaguzi ambao wameshindwa kuhudhuria leo hapa. Kwa hiyo tuliopo hapa ni 19. Wote kwa pamoja tunasema kwamba tunakwenda kuungana na Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Heche. Hawa tunakwenda kuwachagua kuwa viongozi wetu kwa mwaka wa 2025 mpaka 2029. Na ninaomba niseme kwamba uchaguzi wetu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na Heche sio kwamba wengine hatuwapendi au sio kwamba wao ni bora kuliko wengine. La hasha. Sisi kama wajumbe, maamuzi ya kwenda kuwachagua viongozi hayatoki kwetu sisi peke yetu. Sisi kama wawakilishi wa chama katika nafasi mbalimbali tunashikilia zamana za wengine. Viongozi kwa maana ya viongozi ngazi za chini, kata, msingi, wananchi mbalimbali wametusukuma. Simu zimekuwa ni nyingi kila siku. Sasa baadaye ndio maana tumeamua kukaa kama chama, kama mkoa, tuweze kwenda pamoja na mawazo ya wananchi ambao wengi wanatamani kuona Mheshimiwa Tundu Lissu na Heche wanakuwa viongozi wetu tarehe 21. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa rai kwa wanachama na wapiga kura kwamba uchaguzi uliopo ni uchaguzi wa ndani. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na Mheshimiwa Tundu Lissu ni viongozi ambao ni tunu kwenye chama chetu. Ni watu ambao tunapaswa kuwaenzi kwa kuwaheshimu kwa namna ambavyo wameweza kuchangia mapambano kwenye hichi chama. Mheshimiwa Mbowe tumeona amekuwa ni mzee wetu, ametumia akili, nguvu na jitihada zingine, lakini hali kadhalika kwa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni viongozi ambao tunakwenda kufanya maamuzi tarehe 21, hatuna sababu za kumtukana Mheshimiwa Mbowe kwa sababu sisi ni timu Lissu, au wale wengine hawana sababu ya kumtukana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu wao ni Mbowe. Wazee wetu ni tunu kwenye hichi chama, na ninaomba nitoe rai kwa kila mwanachama na viongozi ambao tuko pamoja kuendelea kuheshimu heshima za wazee wetu, na siku zote sisi leo ni viongozi, kesho kutwa tunakwenda kustaafu, na sisi pia tutahitaji tuendelee kuheshimiwa kama ambavyo tunaweza kuheshimu wengine. Kwa desturi ya msingi wetu kama chama tuendelee kuisimamia pale pale. Hiyo nilitaka niiweke hivi ile ili tuweze kuelewana. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kuelewa nini maana ya demokrasia. Wengi wanafikiria kwamba demokrasia ipo kwa ajili tu ya kumuondoa yule aliyefanya mabaya na kumweka yule ambaye mnafikiria atafanya mazuri. Lakini la hasha, demokrasia inaweza ikawa ni kumuondoa yule aliyefanya vizuri, mkaleta mwingine ambaye mnafikiria anaweza kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Mbowe amefanya ya kwake, ambayo kimsingi kama Chadema tunaheshimu na tutaendelea kuyaiga yale mazuri, lakini kwa wakati huu tunafikiria kwamba tukienda na Mheshimiwa Tundu Lissu tutakwenda kufanya vizuri zaidi, na ndio maana tunaenda kumuunga Mheshimiwa Tundu Lissu na Heche ili kuja na mabadiliko mapya na wakati huu ambao ni wakati wa mabadiliko. Lakini pia niwe mwazi katika mambo ya kuomba kura, wagombea tumesikiliza wakiwa wanajinadi. Baadhi ya wagombea wao wamejinadi kwamba ni wanyenyekevu, wengine ni wavumilivu. Naomba nitoe rai kwa wapiga kura ambao tunakwenda kufanya maamuzi magumu tarehe 21. Wakati huu sio wakati wa kuendelea kuinyenyekea CCM. Hatutafuti kiongozi ambaye atakuwa mnyenyekevu dhidi ya maumivu ya Chama cha Mapinduzi ambayo wamekuwa wakituumiza kila mwaka. Tumechoka. Hatuhitaji kuwa na kiongozi ambaye ataweza kuwa na uvumilivu wa kuivumilia CCM na makanjanja wengine wanavyotunyanyasa kwenye chaguzi. Ndugu zetu wamepotea. Leo tunazungumza kina soka. Juzi mzee wetu mzee Ali Kibao ameweza kuuliwa. Utafikiri ni mnyama. Lakini kuna watu wengi ambao wameingia mateso katika mapambano. Uvumilivu umefika mwisho. Tarehe 21 tunatakiwa kwenda kuchagua kiongozi ambaye tu hatakuwa tu mnyenyekevu peke yake, ambaye tu hatakuwa mvumilivu peke yake, bali atakuwa ni kiongozi ambaye ataleta mustakabali mpya kwenye chama chetu na mustakabali katika taifa hili. Ninaomba sisi kama wapiga kura tuendelee kuheshimu mawazo ya wananchi ambayo wamekuwa wakituhasa. Jambo jingine la msingi sana ni kwamba tumeona wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kutoa ushauri mwingi wa kwamba wanapendezwa na nani awe kiongozi wa chama chetu. Tunasema hivi kwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawana nafasi yoyote ile pale ya kutushauri. Kama wangekuwa wanaipenda Chadema wasingozulumu chaguzi zetu, watuachie mchakato, sisi twende kuchagua wenyewe. CCM wasitutengenezee drafti alafu baadaye waendelee kutucheza kama kete. Tunasema ni mwisho. Tarehe 21 tunakwenda kufanya maamuzi magumu. Ninatoa tahadhari, tunasikia huenda kuna baadhi ya wagombea wanaweza wakawiwa wakaona kwamba wanaweza wakautumia uchumi wao kuweza kuwarubuni watu, wakatoa vihela vidogo vidogo. Mimi nataka niulize swali moja kwa wajumbe wenzangu na wengine ambao wako mikoa mingine na sehemu zingine. Hivi leo yamkini Pesa leo inapatikana kwenye uchaguzi, mtu anataka kununua, lakini kwenye serikali za mtaa hatukuona vitu kama vile pale. Sasa mimi niseme kitu kimoja, mimi kama katibu wa mkoa ninafanya shughuli zangu kwa kutumia uchumi wangu binafsi. Ninakwenda maeneo mbalimbali kufanya shughuli za chama kwa kujitolea, na ndivyo ambavyo desturi ya chama chetu imekuwa iko hivyo, kwamba shughuli ya chama tunajitolea kwa akili, kwa fedha, kwa namna nyingine, kwa kusaidiana na wananchi wanaotuzunguka maeneo yetu. Sasa nitashangaa kama kuna mtu ambaye anaweza kurubunika kwa kupewa shilingi ndogo ndogo, alafu baadaye kwenye harakati za chama akaendelea kuachwa kuweza kujisimamia mwenyewe.